Oya oya, mambo vipi? Mambo vipi? Kama huja subscribe kwa hii channel, kumbuka subscribe in 1 2 3 4 5. Kumbuka ni Arusha Online Radio na leo niko na mwanangu Asani, Asani bouncer mmoja mbaya sana. Ukileta shida tuko naye, unaweza kukula za macho mingi sana. Basi Asani, unajua leo hata ni siku njema sana na siku nzuri. Kuna watu wanadharau watu.
Ni kweli. Ni kweli tunadharau.
Madharau ni mengi.
Madharau ni mengi.
Nataka uambie, unaona madharau yalivyofanya Argentina?
Ya, kuna kitu moja jamaa mnatakana mjue, usidharau mtu.
Eh? Ehe.
Usione tu mtu kamuona huyu ni Zablon Roy, huyu hawezi fanya kitu.
Ehe.
Labda anaweza fanya jambo la maana kwa sababu sasa tulidharau, wale walidharau Saudi Arabia wakasema Saudi Arabia itapigwa 6-0, lakini baadaye maajabu alitokea.
Saudi. Ya ngapi?
Sasa mimi kitu naambia jamaa, tusidharauliane tukadharau mtu ati huyu bana hawezi, timu gani?
Timu hii gani? Timu hii gani? Argentina wapi?
Timu gani?
Unajua Argentina, unamjua Messi kweli?
Ndio walikuwa wanasema Messi ataweza.
Sasa Messi amekuwa mess up na
Messi amekuwa mess up kabisa katika hiyo mpira. Sasa hii ni sherehe kubwa sana katika nchi ya Saudi Arabia.
Na tuko hapa na hata kesho tunaweza tukatangaziwa pia sisi tuna siku moja.
Sisi hata pia tuna sherehe huku baharini, tumekingwa kwetu huku, hasa wameungana, wajua kwa pamoja tunaweza patiwa pia sherehe.
Tupige sherehe kama ingine.
Na pia mimi pia na jamaa atakuambia pia mimi boss wangu ni Msaudi.
Kwa hiyo unaweza shangaa hata kesho mnaambiwa upigeni mashoti, watu wapige sherehe pia.
Watu wapige sherehe kabisa, watu wakule manyama, watu wakule kumwaga. Kwa sababu pia boss ni Msaudi.
Safi. Safi safi. Kwa hiyo wewe kama una madharau, wewe endelea no, wewe endelea kudharau.
Usidharau bana. Udharau.
Wewe akikutokea usiseme kwamba tukukwambia.
Kabisa.
Ukumbuke kwamba maisha yanakupanda na kushuka. Sasa kupanda na kushuka kote huko panaweza paka kutokea leo tokea Argentina.
Kweli. Wako amini Argentina walifagiliwa.
Hawakuamini lakini unaona?
So ndio hiyo jamaa, msidharau ati mkaona hii timu ndogo hii haiwezi fanya kitu. Naona timu ndogo imechapa timu kubwa. Tena Argentina ni timu famous katika World Cup.
Inaitwaga ukubwa wa posi ndio wingi wa makamasi.
Ni mwenge makamasi. Ndio hiyo.
Sasa leo wamenyewa.
Kabisa. Ndio sasa.
Basi wewe kama unajua prediction, kama unajua ku predict, si ndio? Hebu tuambie hapo chini kwa comment section.
Mwingine kwa comment section gani
Unadhanishia next kama Argentina wakicheza na timu gani watapiga au watapigwa? Au na Saudi wakicheza na timu gani watapiga au watapigwa?
ni kweli.
Mimi naona bado Saudi wanaendelea kunyorosha watu.
Wanaendelea, wanaweza jaribu, tusidharau, wanaweza endelea.
Wanaweza endelea. Hii World Cup itatuonyesha mambo na mambo yatakuwa mazuri.
Na msishangae pia Saudi wakachukua kikombe, na wakichukua kikombe pia sisi
Unaweza shangaa. Na hiyo tunawachocha Saudi. Hiyo tunawachocha Saudi, hamwezi chukua.
ni ngumu
Labda muweze kulipa mademu zetu walioko pale Saudi karibia na Dubai, no, ka Saudi riali 3,000 4,000, wawapigie dua.
Kabisa.
Then ile dua inaweza ikawasaidia Mungu akawaonekania.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Mkapata opa wewe, ndio?
Hapo umesema kweli bana.
Unaweza shangaa King akasema wakipiga nusu finali wasichana wote wakadamu wanapigwa hela kiasi fulani.
Ya. Kabisa jamaa.
Inaweza ikawezekana, si ndio?
Lakini tunaambia jamaa msidharau na usidharau mtu kumuona ukaona huyu hawezani, huyu ni Roy, unamuona ni chef tu hata hawezi pika. Akichukua labda kama ito hotel hawezi pika. Ya. Na pia tusione ati mtu kaona huyu hawezani. Lazima unaangalia, unaweza ona mtu tu hivi ukadharau. Kama mimi kitambo niliwaambia story yangu, nilianzia mbali, nilikuwa security wa kawaida, nikatoka nikaanza.
Growth.
Kwanza nilianzia shamba boy, kutoka shamba nikakuja nikagrow nikaanza security mpaka nikatoka kutoka pale security ya Wrangler Club Wranglers, nikatoka nikakuja sasa nafanya the biggest restaurant in Adliya.
El Chapo. Kabisa.
5-star restaurant in Adliya, El Chapo.
Kwa hiyo kama unajifanya tu wewe unadharau, dharau, baki na dharau zako.
Unadharau, baki na dharau zako, maisha yataendelea kabisa
Maisha yataendelea na mambo yatakuwa poa. Hiyo ilikuwa ni Arusha Online Radio, na kama subscribe kwa ile channel yangu ingine ya Zablon Loy Show, unakosa mengi sababu pale tunakuaga tunapiga interviews kama zote, si ndio?
Kabisa.
Mbarikiwe sana na muwe na siku njema, na waambie neno lako la mwisho hapo kabla hatujakata hii kitu.
Na mzidi kabla hujakata tunaambiwa zidi kuomba sana.
Ndio maombi.
Maombi ni muhimu jamaa, uwe ni Mkristo, Muislamu, zidi ni kuomba bana. Tunaomba Mungu mmoja bana. Asanteni jamaa.